Na alhamdulillah, pia Mwenyezi Mungu bila shaka atatupongeza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-saimu laha farhatan yafrahuhuma inda fitrihi wa inda liqa'i rabbih. Anayefunga anaenjoy mara mbili, anayefunga anapata furaha mbili, na ukifuatilia furaha hizi kweli zinapatikana. Anasema inda fitrihi, ule wakati wa kuftari, alofunga saum hupata furaha pale. Sidhani kwamba kuna mtu ule muda wa kuftari anasikia karaha, bali muda wa kufuturu mtu hupata furaha. Ndio maana una tamaa ya mambo mengi mchana. Kipita sokoni umeona embe, sema ili embe ningefuturu hili. Wakati sisi tunatoka safari ya Tanga, juzi tulitoka Tanga, basi mke wangu akasema ile miogo mizuri mkata mkata humo, ambia hii miogo ushai kuila we, inunueni ile miogo. Kaambia iwekeni ndani ya gari. Jana sijui chungu kimekolea, nikakumbusha nikasema ile miogo ya safari leo ipikwe. Lakini katika kuzoom simu yangu mkaona wale watu wanaitwa Wahadzabe, wale kazi yao kula nyama tu. Sasa jana wakati napitisha hivi mkaona wanakula nyama ya utumbo, nikaagiza nikasema leo mpike iftari na utumbo. Ile tamaa ile. Na yeyote mkimkuta Muislamu kwenye dastikani au kwenye iftari yake, maida tu iftar, kwenye sinia yuko vizuri, yani ukifika pale mpaka unajiuliza hivi itaondoka hivi? Kababu, sambusa, tambi, viazi, nyama, maji baridi, maji moto. So ule wakati wa kuftari Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupromise ni wakati mfungaji anapata furaha. Chakula ni kile kile, lakini wakati wa Ramadhani kinapata na thamani. Nyie mnasemaje Waislamu? Hamwamini? Si mnasaliji magharibi na magharibi Ramadhani? Wengine Ramadhani magharibi inawashinda msikitini, anasalia nyumbani karibu na jiko, si ndio hivyo? Sheikh Juma, toka imeingia Ramadhani ushatusalisha na lamia kuni hapo. Ule wakati wa magharibi maimamu wenyewe wamejilimot, kuna sura special za kuswalishia magharibi. Unajua sura gani? Inna atainaka qul huwallahu. Usiongeze chumvi, mtagombana. Siku moja imamu magharibi kaja, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, waladdallin. Wameitikia kifupi amen. Bismillahir rahmanir rahim. Kaona mbona hasomi, kasahau. Jamaa kule nyuma kakumbusha, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Sio kaja kutuumiza hapa saa hizi. Basi siku za Ramadhani hazina nyodo. Bismillahirrahmanirrahim, rabbil alamin, arrahmanir rahim, waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbio. Wakati wa magharibi, tizama gari zinavyoenda mbio, unaweza ukapatishwa ajali, watu wanawahi kufuturu. Na ukitoka ugombane, ukitaka ugombane na mtu hajakualika futari, nenda kaambia shekhe, nimekuja tufuturu leo.
Sheikh, bila taarifa. Bila taarifa. Anasema alipita imamu mmoja Ramadhani fulani hivi msikitini. Sawa atadil. Anasalisha sasa. Watu wameshakaukiwa na njaa. Allahu Akbar. Waumini wanaangaliana, huyu imamu wa wapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mmoja akaguna, huyu ajui aliza watu tajwidi saa hizi. Wala dhalin. Waliitikia wachache tu, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Mzee mmoja asema, shekhe, huyo kisirani kapishwa na nani hapo? Aniite kisirani mimi? Akabadilisha gia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin. Mzee mmoja asema, shekhe, utanikuta nimetangulia baba eh? Basi Muislamu anatangulia nyumbani, akifika anavyofuturu hatari mpaka vitaka kutokea umu. Ule wakati wa swala ya magharibi kila saa, Sheikh, tuadhinini muda kufuturu mapema jamani. Sasa akifika kule nyumbani anafuturu mpaka hawezi tena kusimama. Anatafuta kochi lake pale na tasbihi yake, anavuta uradi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Akisikia adhana ya tarawih, Allahu akbar, Allahu akbar, muda bado amewahi. Anaona uvivu, anaona uvivu. Kwa hiyo anayefuturu kwa kweli anapata raha, na hakuna muda mzuri kama ule muda wa kufutari. Ule muda wa kufuturu wallahi ni muda wa pekee sana. Yafrahu inda fitrihi, muda wa kufutari kuna ladha, Allah anaongeza ladha katika vyakula. Lakini pia wa inda liqa'i rabbih, siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu mabwana, wallahi kuna furaha nyingi sana. Miongoni mwa furaha kuna mlango spesheli unaitwa Babu Rayyan, chumba cha peponi. Hiki ni kwa ajili ya watu wenye kufunga, na wanaofunga midomo yao sasa hivi inapata uchungu, lakini siku ya Kiyama itatoa harufu nzuri kabisa. Jambo la kufunga ni jambo zito. Hapa katikati, kama mnakumbuka, ili kumi la mwanzo ilitokea siku moja kulikuwa Dar es Salaam nzima joto kali, hata wale ambao hawajafunga walidondoshwa na presha. Wataalamu wakashauri watu wanywe maji kwa wingi, lakini sasa wengine tumefunga. Sasa saumu za namna kama ile zina fadhila kweli kweli, fadhila yake ni ya hali ya juu kabisa, fadhila ni ya hali ya juu. Lakini pia tukiwa tumefunga kuna mambo hatukatazwi, kujimwagia maji kidogo, kupunguza ukali wa saumu. Maanake kuna watu sasa hivi wako makini, kama wangekuwa makini hata nje ya Ramadhani wote wangekuwa ni wapeponi. Sasa hivi maswali mengi hatari, maswali mengi. Utaona mtu anakupigia simu, Sheikh Samani, hivi kumeza mate mchana wa Ramadhani inaruhusiwa au inaharibu saumu? Chuma chungu cha 20 huyo hajawahi kumeza mate, utakauka. Watu wanauliza, watu wanauliza. Kwa hiyo mtu anasema, Sheikh, kuoga haina neno mchana wa Ramadhani. Haina neno, unaweza ukaoga, unaweza ukameza mate, mate meza, hakuna wasiwasi wowote. Unaweza ukapumzika kwenye feni, hakuna wasiwasi wowote. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hayakatazwi. Miongoni mwa mambo yaliyokatazwa, kukabiliana na wake zetu mchana wa Ramadhani haifai. Matamanio ni matamanio tu. Kuna mtu mwingine hata njaa imemkamata, akifika pale njaa inaondoka, njaa inaondoka. Yuko mmoja kati ya sahaba wa Mtume Muhammad, mchana wa Ramadhani kapita nyumbani, kajizungusha, kamwona mke wake Akamftari mke wake. Angalia, subira imemshinda, kamtumia mke wake na katazo lake ni kubwa. Akaenda mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlaktu ya Rasul, ahlaktu, nimekwisha, nimeangamia Mtume, nimeangamia. Mtume ambia ma ahlakaka, kwa nini? Ambia waqa'tu mrati, nimemwingilia mke wangu. Mtume akamwambia, ndugu yangu, wewe funga miezi miwili. Ambia huu mwezi wenyewe mmoja tia maji, tia maji kwa uzee ndio kwa nao. Ambia basi lisha maskini 60, uwezo wenyewe mimi sina. Basi Mtume alitafuta debe la tende akaambia nenda kalishe maskini 60. Alipopewa debe la tende anaanza kukauka kucheka. Mtume, hivi ufikiri hapa Madina kuna maskini kuliko mimi? Si bora unipe mimi tu. Mtume mbea Fatime ahlaka, basi nenda kalishe familia yako, bado lile jukumu la kutoa liko pale pale. Kwa hiyo mabwana, wake zetu tukae nao mbali Ramadhani, na sisemi kukaa nao mbali tu, kuna kitu kinaitwa qabil, yani qiblatan, na kuna bashir, vitu viwili hivi. Kuna kiss, kuchumu tunaita hivi, kukisi, alafu kuna kukumbatia. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kana Rasulullah, alikuwa mtume ndani ya Ramadhani, yuqabil wa yubashir, alikuwa mtume akibusu. Si unajua busu la mke lina tofauti ya mabusu yako aina nyingi, au hamtaki? Hujai kumbusu shekhe? Hujai kumbusu mwanaume mwenzio? Mashallah habibi, mashallah habibi, mnabusiana, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna busu la kiume, kuna busu la kumbusu mama, na kuna busu la kumbusu hani, na kuna busu la mtoto. Sasa yanafanana yale. Hebu siku moja lile busu la mkeo, nenda kambusu msela mwenzio uone kitakachotokea. Kwa hiyo busu la mke lina ushawishi kabisa, na kumbatizi, tunakumbatiana hata sisi, lakini kumbatizi la mke lina salamu nyingi, haliwi sawa na kumbatizi kama unamkumbatia shekhe mwenzio au dada yako au rafiki yako. Kwa hiyo Mtume yeye alikuwa akikumbatia wake zake, akiwabusu wake zake. Usikimbie, sijamaliza hadithi. Walakinahu amlikukum liirbihi, anasema lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuzimiliki zile hisia zake. Wallahi mimi na wewe hatuna, au unasemaje? Sisi zinakuja automatically tu, si mpango wako unakuta tayari. Sasa sisi wanawachuoni wanasema basi tubusu hata kwa ishara. Wife baadaye, sawa eh? Halo mama, sio isiwe hivi. Baadaye anafurahi naye, afu wenyewe mnaambia kweli tupo selo, si mchezo. Afu unapania ngoja tufuturu baadaye. Na kukumbatiana, wabtaghu mimma kataba Allahu lakum, Allah ameruhusu usiku mwendee mkeo, shughuli upitiwe, shughuli upitiwe, itabidi kesho ukaze. Tumefahamiana vizuri eh? Aha. Labda msafiri, so dharura ya saumu haipo, anaweza akapata ruhusa zote msafiri, kwa sababu amepata ruhusa ya safari. Lakini lilmuqim, yule ambaye yuko nyumbani, basi hayo mambo ayaepuke. Na ukitamani chakula haijaharibu bado saumu, kwamba mara nyingine utasaliwa na malaika kwa sababu umeona chakula kizuri lakini umejizuilia. Kwa hiyo sio kaona chakula tena kasikia harufu, saumu hamna. Alafu kuna mambo mengine yakitokea ni kheri, na mara nyingine yakitokea furahi. Unaweza ukasahau ukanywa juisi, ukanywa maji.
Ukala chakula, Mtume asema faliyutimma sawmahu, mtu atakayekula na atakayekunywa aitimize saumu yake, fa innahu at'amahu Allahu wa saqahu, huyo amelishwa na Mungu na amenyweshwa na Mungu, na hiyo inaingia ni sadaka ya Allah. Mara nyingine Mungu atupe sadaka kama hizi, semeni amina. Sasa sikitonga hicho utakuwa umesevu, umekula, umekunywa, umeshiba, lakini si maksudi. Tumefahamiana vizuri? Yaani unakula 1 2, ukikumbuka rudisha hapo hapo, rudisha hapo hapo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ukila kwa bahati mbaya, kwa kusahau, somo iko vile vile. Lakini pia sambamba na hayo, harufu inayotoka mdomoni tuihifadhi. Haipendezi kupiga maswali miswaki miswaki. Kwanza imekatazwa kupandisha maji mpaka huku wakati tukiwa tumefunga, vitu kama hivi. Lakini pia mtu anaweza akaumwa na mgongo akahitaji kufanya hijama ile chungu. Mwanzo Mtume aliikataza, ni kutoa damu kule, lakini baadaye ikairuhusu. Na chanzo cha kukatazwa kwamba mtu anaweza akalegea ikamshinda kufunga, lakini kama una uwezo, bwana nifanyie hijama Sheikh, na somo itaendelea, hamna wasiwasi. Akawa Sayyidina Jaafar kila mara anafanya hijama. Aliwakuta watu wawili wanafanya hijama, akasema aftara hajim wal mahjum, anayefanya hijama amefungulia na anayemfanyia mwenzie hijama wote wamefungulia. Thumma rakhasa ba'da dhalika alhijama, kisha baadaye Mtume akatoa ruhusa, watu wanaweza wakafanya hijama. Jambo jingine muhimu, tukirimiane Waislamu na tuonee huruma wale watu ambao wallahi hawana tafutari. Ukweli usiopingika, tokea Ramadhani imeingia, tena mimi nasema hasa Ramadhani hii, vyuma vimekaza kweli kweli. Wafanyabiashara wamezuia, watu wengi hawafanya kazi, hawafanyi kazi, mzunguko umebadilika. Nyewe mnasemaje Waislamu? Shilingi haionekani, watu wakizuia, hali kwa mbaya ni kawaida, wala si maneno ya kufuru. Ndani ya Qur'an ilieleza Firaun aliwatia dhiki watu wake, aliwapelekea watu wake maisha magumu, innahu kana minal mufsidin. Kwa hiyo hata kiongozi akienda vibaya, watu kupata tabu ni kawaida. Kwa hiyo hata watu mzunguko wa uchumi wakiuzonga, wale wenye pesa, wenye biashara kubwa kubwa, wenyewe wanaona kipindi hichi mauzo si kawaida. Je, wewe ambaye mdakatonge ufikiri hali itakuwaje? Kwa hiyo naamini wallahi kuna watu ambao hawapati hata cha kufutari kabisa. Hizo nguo za sikukuu ndo wamekata tamaa kabisa. Yaani kuna watu kipindi hichi Ramadhani wanapitisha ugumu ugumu. La mwisho, kwa kumbukumbu yangu, kama sikosei, hii inawezekana ikawa Ramadhani yangu ya 5 au ya 6 nafunga nikiwa ninajua nitafuturu nini, lakini zilizobaki zote futari zetu zilikuwa humu humu msikitini tu, wallahi ladhim. Na wale wanaotoa futari msikitini hawajakosea, Allah atawalipa. Kipindi hichi kigumu, yani ukidaiwa kodi kipindi hichi ndio umekwisha. Yani kuna watu wanadaiwa kodi mpaka unamchukia mdai kodi, kumbe huyo mdai kodi mwenyewe hana chakula. Sasa mnapelekeshana, alafu unasema kipindi hichi ndio cha dua, mambo magumu, tuendelee kuomba. So Ramadhani ndio imeanza kuchanganya sasa hivi tu, Allah atafungua kabisa kabisa. Kwa hiyo nataka kusema hivi, wale ambao wanacho wasizuie, huu ndio mwezi wa kutoa. Na nikwambieni maneno mafupi, usifikirie kutoa ukatoe wapi. Anza kwanza na watu hao walioswali msikitini hapo. Hawa watu walioanza kuswali msikitini ndo wafungaji wenyewe mabwana hawa. Wallahi, hawa waliokuja kuswali hapa Taqwa hapa ndo watu wafungaji wenyewe, ndo wanaokosa futari. Ndo wanaokosa futari. Hivi ninavyosema hivi msikitini kuna watu hapa naongea hivi asema ndo kashanigusa mimi hata sijui nitafuturu nini leo. Kwa hiyo usifikirie inshallah nitawafuturisha waliofunga, ni wewe kujitoa kimaso tu, kimasomaso. Njoo mbele hapa, kaa mlangoni pale. Waislamu, mimi nina ofa ya watu watano wale wa kweli ambao hawana cha kufuturu. Leo ninao shilingi 10,000 10,000. Utakuwa umeokoa jambo kubwa. Hafuturu peke yake, nyuma kuna vitoto, angalau vile vitoto vishaanza kufunga, Tuvioneshe ladha ya kufunga angalau kidogo, angalau hali tunapishana. Hili la kwanza. Msaada wa pili, muulize mtu anayedaiwa kodi. Mabwana, mnajua kodi inaleta stress kuliko kitu chochote. Yaani kuna mwingine anataka mpaka kuhama mji, anadaiwa 50,000 tu ya kodi, na wenye kodi hawana subira. Jambo la tatu, Ramadhani hii ili upate kuzoa maelfu ya thawabu na Mungu kukufungulia mambo yako, watafute watu wenye madeni. Hapa tunao watu wenye madeni. Yaani kuna watu anasubiria aende jela sasa. Kuna watu heshima zao zishashushwa, ashatukanwa, ukiona hiyo meseji yake utakimbia. Afu madeni yenyewe 200,000 300,000 tu, lakini hana pa kuitoa, anafedheheka. Msaidie, wallahi msaidie, Allah atakulipa sana, Allah atakulipa. Kwa hiyo kila mwenye uwezo ajisaidie, ajitahidi kumsaidia mwingine, na Mwenyezi Mungu atatufungulia kwa pamoja. Tukishikana hivi katika Ramadhani, hali itakuwa nzuri. La mwisho, siongezi. La mwisho lisikilizeni vizuri, wallahi siongezi. Unajua la mwisho linasemaje? Yaani katika kuwasaidia watu kwa kuamua, anzeni na viongozi wenu, maimamu. Yaani nasema hivi, maimamu kutoa hutuba, kuswalisha, kusimamia haya majambo, yani mnawaona kana kwamba wametosheka, lakini wallahi unaweza ukakuta wao wana hali mbaya kuliko mtu mwingine yeyote. Ukimtizama Sheikh Juma hapa, msikiti kama hii, mashallah, si kama mtoro tu hapa. Unaweza ukakuta hiyo haja ya kodi, hiyo haja ya iftari anayo kuliko maelezo. Na mara nyingine wanajiambia, sijui niache uimamu nikakimbizane na maisha kabisa. Hizo hali kwa viongozi wallahi zinawakuta. Nikupe siri, nikupe siri. Hapo kuna magari yamekuja, pikipiki, baskeli zimekuja kwa ajili ya watu kuswali. Na ukiingia kuswali ukiwa umechelewa, sasa kweli wanaume wako msikitini. Lakini ukichunguza unaweza ukakuta pale imamu hata baskeli hamna pale, hata bajaji hamna. Alafu ndo viongozi wenu, ndo wanaokupandisheni imani, ndo wanaokuandalieni hutuba nzuri nzuri kama hii. Kweli hii hatari. Mimi nilikuwa imamu msikiti fulani, sina haja ya kutaja. Nimetoa hutuba ya Idi. Mimi nimetoa hutuba ya Idi, Eid al-Fitr. Umefahamu vizuri? Kisha nimewasalisha watu. Msikiti huo una matajiri hatari. Tena matajiri wenyewe hawauzi nyanya, wanauza dhahabu, almasi. Basi nimetoa hutuba, baada ya ile hutuba, mashallah, barakallahu alaik, barakallahu alaik. Lakini siku ile sijui hiyo Idi tunaendaje. Nikarudi nyumbani, mke wangu ananiambia, mashehe wote wale hujapata Idi? Nikamwambia sijapata. Sijapata. Si unajua makatibu msikitini zimechangishwa, shekhe, zikafungiwe kule za msikiti hizo, mshahara wako bado. Umeona shehe, usiziangalie mali za Waislamu zile. Sasa baadaye nikaona hali mbaya, nikasema ngoja nitumie cheo changu. Nikamwona muumini mmoja pia, shekhe njoo, hali mbaya nyumbani, hali mbaya, hatuna cha kufutari, leo ni siku ya sikukuu. Akaniambia, subhanallah, shekhe wetu kama wewe bwana utakosaje? Wakati huo nadaiwa zaka kila sana watu, utafikiri mimi tajiri. Maimamu, msitusahau zaka zetu. Basi akanambia, shehe, ushapona. Akawa anatoa mfukoni pesa, nikasema alhamdulillah, Mungu hamtupi mja wake. Akatoa, akaniambia inshallah tenda kula sikukuu inshallah. Sasa unajua ulivyokuwa na njaa, una jeuri ya kutia mfukoni, lazima uchungulie kwa mbali, lazima ujue mzigo wenyewe. Ala, kutizama kaniwekea buku, wallahi kaniwekea 1000. Nikasema hapana, huyu kasahau. Kabia shehe, 1000 ndio hiyo hiyo. Njaa ikaongezeka, wallahi njaa ikazidi, kakata tamaa. Nikasema ka Basi hapo hapo akaja mzee mmoja anakuja mbio, mashallah Sheikh Othman, mashallah. Nikasema unajua leo siku ya sikukuu watu wanapenda viongozi vyao. Kanikumbatia, mashallah, hutuba nzuri. Bega la pili, mashallah, afahamu una buku ya karibu hapo. Nikampa ile ile. Nikabakia imte imte imte. Sasa natoa siri. Nikaenda nyumbani, katawakal kwa Allah, nikamwambia mke wangu inshallah tunyamaze. Nilikuwa nina chuo sehemu hiyo nasomesha. Chuo chenyewe ni chuo cha shekhe wangu yule pale Sheikh Nasoro. Kile pale walikuwa wengi ni watoto wa Kizanzibari wa Pemba. Nilikuwa nasomesha pale lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiingereza na masomo ya dini. Sasa kile chuo nilipendwa sana na wazazi. Basi kila mtoto mji ule ilivyofika tu saa 7, kila mtoto karibia watoto 30 anapewa chakula kutoka kwao mpelekee ustadhi, kutoka kwao mpelekee ustadhi. Kwa hiyo siku hiyo moja mimi nikala chakula cha aina zote mji mzima kuliko kila alokuwa nacho. Nikapona. Nikapona. Waweza ukakufuru. Waweza ukakufuru. Kwa hiyo shida hazina maana. Kwa hiyo anzeni na viongozi wenu. Sasa sehemu kama ile, nani alinitarajia kwamba mimi naweza nikaa na shida? Siku hizo kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Maulana Bakar. Nilikuwa sehemu ya markazi, nikamwambia bwana, alikuwa Sheikh Bakar na mwingine anaitwa Sheikh Haruna, yuko Tegeta. Sheikh Haruna siku moja kaniona nina bonge la alama hapa, nimepata ajali nikiwa naendesha Scania. Alafu alinikuta kwenye kampuni fulani na Linda kule. Akanambia, kumbe una maarifa mazuri wewe, unakuwa dereva bwana. Hutopata nusra ya Mungu, wewe kaa usomeshe dini. Basi siku moja rasmi nikamwaga yule Shekhe Maulana Bakar, nikamwambia Shekhe, sikiliza, mimi naweza kutengeneza meli, mimi naweza kutengeneza magari, nishashiriki mbio za magari. Hapa naona Waislamu wataniua njaa tu. Ngoja nikatafute roli langu huko, nipige spana gereji huko, kwishilia mbali. Yule shekhe akanambia usiende. Akanipa mfano mzuri. Akanambia hii sehemu yetu uliokaa, wake zetu wote wamepona, unawafanyia tiba. Juzi kuna mtoto wa Kizanzibari, shekhe ananiambia, mweupe mzuri, alikuwa na jini nyoka. Si mnajua nyoka anafanya hivi. Kwa hiyo anaenda kusomewa na maustadhi wanatamaa, akianza kufanya ule unyoka nyoka wanamkumbatia kumbatia. Akaona haponi na uweze kupona, akaenda Vingunguti, akapigwa jina la Yesu, yale mapepo yakatoka. Akakufuru, akamwimba kwaya binti wa Kizanzibari, akartati. Shekhe akanambia unazionaje hizi hali? Akaja mwenzie anaitwa Sheikh Said, nakumbuka, akasema sasa wewe usitufanyie kidarweshi, fanya hii kazi, tuwekee amount, Allah atakulisha humu humu, usiache dini ya Mungu ikabakia yatima, wewe simama. Mashekhe wale kwa sababu walitoka nje, walisoma nje na walikuwa na roho ya uchamungu. Nikakaa chini nikasema, Allah, basi kama utalilaza njaa potelea mbali, mimi nakaa nasomesha dini ya Allah. Kwa hiyo huyu ni ustadhi ambaye alisoma kule kwetu Tanga, mila ya Tanga, vio vyote Tamta, Zaharau, Maawa, silsila ya kule, haya mambo ya mawaidha wala sio mpango wao. Silsila ya kule unasomeshwa ukasomeshe, huo ndo mpango. Lakini ndo njaa tunakufa. Kwa hiyo nilikuwa naacha dini hivi hivi nikimbilie dunia. Mmeshafahamu vizuri. Sasa yale mawazo yalionipata, pengine na hawa mashehe wangu wanayafikiria haya. Na waumini wananongwa. Imamu akikosekana sala moja tu msikitini hajaonekana, imamu siku hizi aswali. Kumbe yupo kwenye mishemishe zake kule. Kwa hiyo hii ni hatari. Kwa hiyo narudia, tusaidie wanyonge, tuanze na maimamu wetu. Nani na nani kuanzia leo anaanza na maimamu? Shekhe anaanza na maimamu, mwingine anayeanza na maimamu. Unaanza na imamu ngapi? 10,000. Shekhe unaanza na maimamu ngapi? 5 au 50. Shekhe unaanza na maimamu ngapi? 5.
Nani anaanza na maimamu laki? Nani anasema imamu kanzu yake ya Idi naanza mimi? Basi wale ambao wanaanza na maimamu Allah walipe kheri inshallah. Allah walipe kheri. Mimi nasema hivi, na mimi ni imamu, lakini na mimi naanza leo na maimamu. Leo ngoja kwanza niangalie, maana mwezi wenyewe ndio huu. Kwanza niangalie kimo au ndo hivyo tena. Insha Allah mimi naanza na 150,000. 50,000 ya imamu mmoja, 50,000 ya imamu mmoja, 50,000 nitaiacha hapa. Wale ambao wamezongwa na futari leo hawana, basi wapatiwe 50,000 hiyo. Na ninamwomba Allah kila shilingi moja anipe bilioni 10. Semeni inshallah. Allah anaweza, hawezi? Ndio nishatoka hivyo. Nakushukuruni sana. Allah akulipeni baadaye inshallah. Shukrani.